Alright. Watu wa Kasarani, watu wangu wa Kasarani, hamjambo. Ni wakati mzuri tena tumekutana angalau tuweze kuangazia maswala ya Kasarani katika kipindi chako kipendacho cha Kasarani Hot Seat. Mimi naitwa Albert Nyakundi Amenya na leo niko na rafiki yangu jamaa moja ngangari sana anajulikana kama Jared Nyamwaro.
Karibu.
Jared, karibu bana.
Asante sana.
Jared ni shabiki sugu wa Terra Squad.
Kweli.
Jared ni shabiki na tena au ndio wanadhamini, wana sponsor hiyo timu. Actually mmefanya kazi nzuri sana.
Asante.
Otherwise siku imekuwaje?
Siku imekuwa salama. Tunashukuru Mungu.
Terra Squad vipi? Timu inaendelea vipi?
Timu iko ngangari, timu iko sawa. Tunaendelea kusukuma gurudumu la spoti. Na tunaomba na tunadhani kwamba tutasonga mbele. Kujenga talanta.
Mlikuwa na game juzi Sunday. Hata hiyo ndio nilikuwa nataka haswa tuzungumzie. Mlikuwa na mechi baina ya mahasimu wenu, derby ile na Mwiki United versus Terra. Kwanza game ilikuwa vipi na vijana walicheza vipi?
Mwanzo kabisa mpira ulikuwa salama. Kweli ilikuwa ni derby na ulikuwa ni mchezo mzuri sana. Vijana walionyesha mchezo mzuri.
Mlimaliza sare tasa.
Tukamaliza
Sare ya 1-1.
Sare ya 1-1. Walitangulia kutufunga, lakini pia sisi katika kipindi cha pili mwisho mwisho pale tukapata bao katika kupitia kwa njia ya penalty.
Penalty ambayo walisema haikuwa ya haki.
Walipinga, lakini sasa unajua pale kuna referee ndio
Refa ndio mwamuzi.
Mwamuzi wa mwisho.
Yeye unajua sasa sisi refa ndio mwamuzi, yeye ndio VAR, yeye ndio kila kitu.
Yeye ndio kila kitu kwa nini, grassroots football.
Lakini bao Mulitia kwa wavu.
Lakini bao iliingia na ilihesabiwa.
Anaitwa Kagodho. Kagodho ndio alifunga ama?
Anaitwa Kagodho, Peter Kagodho.
Kagodho. Now, naam, lakini sasa hii game nasikia ilikuwa na utata sana. Na actually hiyo ndio maana nimekuita hapa leo haswa tuzungumzie matukio yaliyotokea Jumapili. Kuna hao wagombeaji wa kiti cha Kasarani hapa cha ubunge. Kuna mbunge wa sasa ambaye ni Mercy Gakuya, alafu tena kuna huyu Karauri, huyu jamaa wa SportPesa ambaye pia ana sponsor a lot of teams even mpaka huko ng'ambo kwa Premier League. Kuna vurugu ilitokea mpaka huyu jamaa akafukuzwa. Nilikuwa na Nderitu hapa jana ambaye ni patron wa ile Mwiki United jana, akasema kwamba huyu jamaa hakuna mtu alimwalika, aliget crash. Wazungu wanasema aliget crash Karauri. Na nasikia Karauri alielezea baadaye, kuna sources are saying that alikuwa anataka kupea timu sijui 1 million, 1 to 1.5 million shillings, alikuwa amebeba kuja kudhamini vijana, lakini sasa akafukuzwa bwana, hata kabla sherehe haijaisha hajatunukia wachezaji. Ni nini haswa kilitokea? Sababu wewe ulikuwa hapo.
Mwanzo kabisa ningependa kushukuru wale mashabiki walikuja kwa uwanja. Niwashukuru kabisa sana, mlikuja kwa wingi kushuhudia mechi ambayo ilikuwa ni kwa kizungu tunaita an explosive match. Na mimi kama mmoja wa wana Terra Squad nawapa pongezi kwa sababu tulikuwa pale, mashabiki mlikuja kwa wingi na mkaonyesha kwanza sana support yenu kwa timu kuonyesha kwamba grassroots football haijasahaulika bado na pale na hapa chini ndio kuna talanta. Na kwanza sisi kama wana Terra Squad, our aim is to build talent and to end idleness in the society so that hao vijana wetu wapate nafsi mzuri, nafasi mzuri ya kuonyeshana talanta yao pale nje, ndiposa mdhamini mwingine akikuja wapate nafasi ya kuenda mbele, kwa sababu sisi hatungetaka tukae na mchezaji kwa muda mwingi. Naona tunataka mtu aje ajionyeshe talanta yake, aende achezee timu kubwa kubwa, so, kama Gor Mahia FC na hizo timu za ligi. Na nashukuru kwamba hiyo platform tumewapatia na kwa saa hii tuko na wachezaji ambao tumewakuza kutoka Terra Squad, wengine wanacheza nje ya nchi.
Wanacheza nje ya nchi.
Sasa nirudi kwa event ya Jumapili. Mpira ulikuwa salama.
Mpira ulianza vizuri, na kusema tu kwa ukweli, kabla ya hapo sisi kama stakeholders wa Kasarani Football, we had invited our fans through social media, all our platforms, kwa sababu sisi pale kama wana Terra Squad tuko na our page, our Facebook page, tuko na our website na tuko na our WhatsApp groups ambapo tuli invite friends wakuje kwa kuwatch game. Unaona? You know, it's from the invitation that you can get a sponsorship, kwa sababu hapa chini kusponsor mpira wa grassroots si rahisi.
Ni kazi ngumu.
Tumeng'ang'ana sana haswa kifinancially. So wakati tuliitana, tulitengeneza posters ambazo zilienda kwa social media zote, sana sana Kasarani on the Lookout, na of which najua wengi mnaelewa.
Kuna kidogo kuna hitilafu za mitambo kidogo. Aha.
Sasa,
Iko sawa, mafundi wa mitambo wako.
Asante. Sasa tuko na platform sana sana moja kubwa sana ya Kasarani ambapo wakati kuna mwaliko, ukiwa na event, ukitaka kualika na ukitaka kupata wafuasi wengi ama mafans wengi, unawaalika through that platform ambayo inajiita Kasarani on the Lookout, ambapo sisi tulitengeneza poster, tukatengeneza poster, tukaweka pale, tuka invite friends from every corner mwenye ingemfikia, na haswa watu wengi waliipata na watu wengi walikuja. Kinachonishangaza ni kwamba kuna interview nimeona hapa juzi jana ambapo Ya Bwana Nderitu, ambapo nilishangaza sana akisema kwamba Bwana Karauri, Ronald Karauri, the CEO of SportPesa, hakualikwa kuja pale.
Ya Bwana Nderitu. No, lakini hao unajua ndio wenye walikuwa wenye event kulingana na ile taarifa tuko nayo. Martin ndiye aliorganize, kwa hivyo yeye ako na haki ya kusema yule alialika na yule hakualika.
Wacha nikukosoe kidogo na niweke wazi. Mpira ama mechi ya Jumapili haikuwa tournament ya a political person ama a politician. Haikuwa tournament ambayo ilikuwa imekuwa organized na a certain politician. Sunday Derby, it was an FKF League Division 2 FKF League Eastern Zone ambapo sisi hucheza Terra Squad na Mwiki United si hucheza. So kwa hivyo mechi ya Jumapili haikuwa na uhusiano wowote na siasa.
Siasa.
Na siasa. Hapo nataka niweke wazi.
Lakini sasa haswa hujajibu swali langu. Kwa hivyo you can confirm that Karauri alikuwa invited na nyinyi ndio mlimuinvite. Nyinyi kama Terra Squad sasa.
You see, as a stakeholder,
Sababu nasikia yeye ni patron pia wa Terra Squad, Karauri.
Si patron haswa, lakini Karauri is a friend to Is a friend to Terra Squad.
Sponsor.
He's a friend to Terra Squad.
A friend of Terra Squad.
And is a fan of Terra Squad. Kwa sababu haikuwa siku yake ya kwanza kuja pale. Amehudhuria mechi zetu pale pale kwa uwanja wa Maisa. Haikuwa mara yake ya kwanza kuja pale. Na wakati sisi kama Terra Squad tuliweka poster kwa Kasarani on the Lookout. Kumbuka Karauri ni mmoja wa wale wagombeaji wa ubunge wa Kasarani. Unaona? So everything that is associated with Kasarani people, he is also part of it because he has decided to be part and parcel of Kasarani. So anything that touches Kasarani mwananchi, he is entitled to be there. He is entitled to come and actually solve any issue ambaye anaona yenyewe hapa hiki hakiendi vizuri, hiki hakiendi vizuri, hapa ninaweza saidia. Vile umesema ni kweli, alikuwa amejipanga. Alikuwa amejipanga, amekuja na hela na mambo mengi, kwa sababu alikuwa pale nje. Wakati alikuja mara ya kwanza, yeye as a sportsman, remember Karauri is a sportsman.
He loves football. He loves sports. So whenever he goes out there, he comes with good news. Either in sponsorship, either something That, yeah, prizes and networking.
Prizes.
Anaweza waambia maybe pale kuna nchi fulani, maybe niko na my friends there na wako na opportunity, wanaweza kuja scouting. So you can organize for maybe a friendly match or a match, wakuje wafanye scouting, and that is our role in sports, you see. So Mr. Karauri kuja pale, it wasn't by mistake, it was by invitation. Wakati tuliweka posters all over kwamba tuko na derby Kasarani, tuliinvite kila mtu, whether ni wewe ni wa Kasarani, whether si wa Kasarani. We invited sports people, wale wanapenda mpira. Ndio maana Karauri akakuja pale na yeye kuwa fan ama friends to Terror Squad. Lazima angekuja pale ili aone hawa wenye nimependezwa na mchezo wao wanacheza vipi ikifika dabi. Unaona? Ndiposa akakuja pale. Na ni ukweli vile umesema, lakini sijathibitisha sana. Maybe siku moja atakuja tuelezee yale alikuja amekuja nayo. Lakini mimi kuna kitu ningependa kukosoa hiyo event.
Organizers.
The organizers of that event. Saa zingine wacha tutofautishe Siasa Na mpira.
siasa na mpira.
Tafadhali, kama tunataka kujenga mpira na kama tunataka kujenga talanta.
Sababu hata Bwana Martin wakati alikuwa hapa jana, tulizungumza wakati alikuwa hapa last. Hata nilimuuliza kwamba hawangevumilia hiyo event iishe, event ya mpira iishe vizuri, sababu yale mazuri maybe ambayo yule jamaa alikuwa amekuja nayo, at least ingerudi, ingepata wachezaji, at least wachezaji wangefaidika. Unajua hata kama nyinyi mnapigana, inatakikana hii siasa wakati mnapigana, wale wanafaidika ni
Ni wachezaji.
Hata kama watagongana, huyu atoe na huyu atoe mingi, mwenye afaidike ni wachezaji, and that is giving back to the community. Lakini swali ni kwamba wakati Karauri alienda, na mama ndiye kulingana na watu alifukuza yeye. I don't want to say specifically, lakini kulingana na watu vile wanasema, mama ndiye alifukuza yeye, akasema event ni yake, mkutano ni yake. Mama alireward team, yani sababu sasa ule ameenda, yeye ndiye alibaki na mkutano ulikuwa wake, alitunukia hizi team.
Hapo naweza sema hakuna kitu kama hicho. Cha kwanza naweza thibitisha mama ni kweli alifukuza Karauri. Unajua, Wacha tuweke vitu wazi.
Ulikuwa hapo wewe? Ulikuwa hapo?
Nilikuwa hapo, na kwa wale walikuwa hapo waliniona mpira ukiendelea. Mimi mwenyewe nilisimama nikaenda pale nikawaambia, tafadhali wacheni siasa mwanzo, tumalize mpira. Sisi wote, watu wote wamekuja hapa, wamekuja kwa sababu ya mpira. So tafadhali.
So you are confirming sitting member of parliament Mercy Gakuya alifukuza Karauri?
Yes, Yes, that one I can confirm. That is why
Although Bwana Nderitu alisema hakumfukuza.
I was there and I personally, I want my listeners, wale walikuwa pale, I went there mpaka kwa tent, nikaambia mpaka MC, tafadhali sahii mechi inaendelea, zima kwanza mic, wacha kuongea, wacha maneno ya siasa, wacha watu wenye wamekuja kuona mpira waone mpira mwanzo. Mpira ukikwisha, sasa muanze siasa. No.
Lakini mpira uliisha.
Mpira uliisha vizuri, na ningependa kuongea kitu moja. Si Karauri peke yake alikuja pale na mazuri ya timu. Wakati wowote tunakuwa na dabi ama mechi,
Au wagombeaji wote huja.
Si hata wagombeaji peke yao. Kuna watu wanapenda mpira, kuna wanakasarani ambao si wanasiasa, lakini wanapenda mpira. Wao huja pale, wanaona mpira, wakipendezwa na mpira, wakipendezwa na jinsi mpira umechezwa. Baada ya mechi wanasema, "Hii timu nyinyi kunyweni soda, nyinyi kunyweni soda, angalau mrudishe nguvu kwa sababu kwa ule mchezo mzuri wameonyesha kwa uwanja." Lakini I'm very disappointed. I must say this. I'm very much disappointed with how the events Sunday event turned from football to politics. And I want to condemn with the strongest term possible that that should never happen in any place. Even tulikuwa na our former MP Njoroge, John Njoroge Chege.
Njoroge Chege. Na alikuwa pia anasaidia hizo.
Alikuwa Njoroge used to sponsor teams. Like now Mercy is doing, yeah, she's sponsoring teams through CDF money.
Current MP.
Yeah, the current MP. I must say that. Through CDF money. That is what Njoro also used to do. But Njoro, when Njoro used to come to the field, hakuanga na hizo show hullabaloos at you want to dominate just because you are a member, a sitting member of parliament. You can't invite your opponent to come and watch football, or your opponent, you can't allow your opponent to come and watch football just because you are a sitting member of parliament. You see, that is not healthy politics.
It's not healthy.
It's not healthy politics. And me, I can call it immature politics because now, kama huwezi kubali upinzani, kama huwezi kubali upinzani, wewe utajua nguvu zako ziko wapi?
No, lakini kile nilikuwa nataka kujua haswa, mbunge ambaye alidrive tuseme Karauri akaenda, according to your words, hayo si maneno yangu, alitunuku team, were the players rewarded? Alitunuku team angalau hata baada ya huyu kuenda, sababu traditionally kama nimefanya huyu aende, I'll take care of everything.
Hakuna kitu kama hicho kilifanyika in capital letters. Sisi, mimi na wenzetu tulidhani kwamba sasa na umesababisha mwenzetu ameenda, na labda alikuwa na mazuri ya kutupatia, ungesimamia angalau sasa useme sasa juu wacha aende, mimi nitafanya kile, Nitagharamia kile angekuja kugharamia.
Nitasimamia, nitagharamia.
Lakini nikushangaze, baada ya mechi, mechi ilikwisha na nikakaa pale, akazungumza, akamaliza,
Akawaambia kwa heri.
Akaambia watu sasa giza imeingia, pangeni foleni niwapatie leso, T-shirt na kofia. Yeye akaingia kwa gari akaondoka. Naona? Hakuongelesha mchezaji, hakuongelesha officials wale walikuja pale. So kumaanisha yeye intention yake ilikuwa tu ni siasa.
Ni siasa, alikuwa anakuja kukutana na
Kwa sababu Karauri, na nimpongeze sana kwa jinsi alivyojionyesha pale, very calm.
He carried himself with decorum.
Yeah, he carried himself Yeah, na hata baada ya mashabiki wa Mheshimiwa Mercy kuja pale na kuvuruga, yeye alikaa pale kwa sababu kilichomleta pale ni mchezo, ni mpira.
Eh?
Alikaa pale mpira ukakwisha, akaenda pale, tuko na Russia pia, akazungumza na mashabiki wetu wa Russia. Akakuja sisi, kwa sababu ilikuwa ni dabi, tukaunganisha wachezaji wote wa timu zote pamoja. Akaja akawaongelesha. Na niko disappointed sana kwa sababu wakati alikuwa anawaongelesha wale wafuasi wake walikuja pale mpaka mahali Karauri alikuwa anaongelesha
Wale wafuasi wa mama sasa, wa mbunge ambaye Mbunge wa sasa.
Kweli. Wakati Karauri anaongelesha wachezaji pale, walikuja pale wakavuruga. Ikasababisha Karauri sasa atoke kwa sababu nao giza ilikuwa imeingia, na because of safety yake aweze kuondoka tu.
Akaondoka.
Aliondoka. Aliondoka kwa sababu tu ya mtu mmoja ambaye amegeuza mpira kuwa siasa.
Member of Parliament.
Yes.
Lakini pia mbunge wa sasa pia, for some time pia tumpe credit mahali ana deserve. Pia amekuwa akisponsor timu zote mbili, akiwalipia ile ada ya registration fee.
You see, as you give her credit, as you say, let us also remember one thing.
Yes.
Eh? As a responsible leader, that is your duty to make sure that whatever you are being given as a CDF money, Kuja you divide it across.
Amoshe Kelvin ananiambia nikuulize hivi. Ananiambia hebu uliza Jared nani alikuwa ameweka tent na public address system. Was it Karauri or Mercy? Huwezi shughulikia kila kitu alafu jamaa akuje kutumia tu akiambiwa asonge roho safi, jeshi yake inaleta shida. He should have respected the planner. Kama alikuwa kama fan, fans walikuwa grau.
Kweli.
Yaani makosa ilikuwa ni kuja kukaa kwa hiyo tent sababu yeye hakuchangia chochote.
Sasa nikuulize, kwa hiyo tent wakati Mheshimiwa Mercy aliweka aje kuketi peke yake kwa hiyo tent? Aliweka aliweka akaweka kiti moja pale.
Hapana, Lakini event ni yake.
Event na nitarudia tena.
Ambapo pia hata Karauri pia angetaka angetengeneza pia event yake.
Event haikuwa ya Mercy Gakuya, honorable.
Lakini tent yeye ndiye alilipia.
Let me set this Let me set this record.
Viti yeye ndiye alilipia, public address yeye ndiye alilipia.
Lakini kwanza haikuwa mpangilio wake ati aje aweke tent, aweke hizo zote. Sisi bila kuweka hiyo tent mechi ingechezwa.
Lakini yeye akaona ni vizuri asaidie aweke tent na which is also okay.
Lakini sasa Nikuulize.
Yes.
Ukienda kwa ukifanya harusi. Tuseme for example unafanya harusi ni yako. Eh? Pale reception wewe ndio wa kuchagua nani atakula, nani hatakula.
Lakini pia unajua huyu ni mhasimu wake wa kisiasa.
You know,
Unajua huyu ni mtu anataka kutoa nyama mdomoni bwana.
Wacha ni
Hautacheka na yeye uingie na uanze ku
Lakini kwa siasa hiyo ndio maana nasema tena huo haikuwa ni tournament ya Mheshimiwa Mercy Gakuya. Ilikuwa FKF. Na mwanzo wacha nimjibu. Karauri kuja pale kusema tu kweli. Hakuwa na habari kwamba Mercy ndiye ameweka hiyo tent. Hakuwa na habari.
Inaonekana sasa nyinyi ambao mlimualika hamkumpasha vizuri.
Pia sisi
Sababu kama mngekuwa nyinyi kama wale ambao mlimuita na akafanya heshima akaja, wakati alikuja na nyinyi mmejua hii tent ni Mercy aliweka na kila kitu, na mnajua organizer pia na mwenye amefund lazima feel, mungempeleka kando, hata muende mkae huko kando, msimame huko.
Ndio maana baada ya vurugu Karauri alisimama pale mahali pa Mercy Gakuya, mahali alikuwa akuja kuketi, akatoka polepole akaondoka, akaketi kando.
Karauri akaketi kando.
Akaketi kando mpaka mechi ikaisha. Aliketi kando mpaka mechi ikaisha. Unaona? Lakini mimi cha kunishangaza ni kwamba pale tumekuja, kitu ya kwanza pale ni kwa uwanja wa mpira, kweli rongo?
Kweli.
So ni kumaanisha Karauri angeweka tent yake pale na viti, Mercy angekuja angeketi kama
Angeketi, lakini unajua pia ina depend na mtu mwenyewe, moyo wa mtu mwenye ameweka.
Wacha ni
Alafu and I'm sorry to say this, si ati ninadhulumu pia namba 2 mimi naonelea, na si ati I'm being gender sensitive or what. Kama ingekuwa ni mwanaume yeye maybe angevumilia iendelee, lakini huyu ni mama bwana, na unajua kina mama wetu hawataki mchezo.
Lakini sasa
Mali yake ameshughulikia, hataki ifanyiwe mchezo.
Lakini sasa yeye
Kama ni Karauri I'm sure mama angekuja na akae.
Ni kweli. Karauri ananga maneno na mtu.
Hata si Karauri peke yake, hata mwingine, lakini pia hata kuna wamama wengine pia angesema ni aidhuru, wacha akae tu.
muungwana. Wacha tu nikwambie ukweli. You know, as a leader, you should learn to accommodate every person.
Including your competitors.
Yes, why not? Now,
Mtu anataka kutoa nyama kwa mdomo.
Hakuna, you know, what, if you are confident. Kama uko confident, nyama ni yako. Mbona uwe na wasiwasi kwamba kuna mtu atakuja kutoa kwa mdomo? Kama uko confident nyama ni yako. You see, tuache siasa ya uoga, tuache siasa ya kudhulumu watu. Wacha tu niseme ukweli hapa. Eh? You can't help me. Eh? Na uje uweze kuja kwanza kunisomea.
Sasa kwa sababu unanisaidia, eh? Sasa unisaidie alafu ukuje kuanza kunionyesha kiburi ama unisaidie na kiburi. Utakuwa umesaidia nini? Hakuna. Na mimi cha kunishangaza ni kwamba, ngoja, kuna swali uliniuliza nitakujibu. Wakati mama ninaweza sema alimfukuza Karauri. Sisi tulidhani kwamba atakuja sasa aseme, sasa huyu Karauri mmemwita hapa alikuwa amekuja kufanya kuwapatia nini? Mimi nitawapatia. Lakini cha kushangaza ni after hapo ameambia watu sasa pangeni foleni pale kwa uwanja niwapatie leso.
Lakini angefanya hivyo
Akaingia kwa gari kuondoka.
Angefanya hivyo sababu yeye alienda na mpango yake vile yeye alikuwa amejipanga.
Yeye pia alikuwa mwalikwa.
Mama alikuwa mwalikwa. No, lakini
kama anasema, nilisikia mwenzangu Nderitu akisema alikuwa amemwalika. Na wacha nikuambie.
Nani alikuwa amemwalika? No, Nderitu alikataa, alisema Karauri yako alikuwa.
Mercy.
Oh, Nderitu ndiye alialika mama.
Eh, Nderitu ndiye alialika mama. Na mimi ndakwambia ukweli. Huyo Nderitu mmoja, huyo Nderitu mmoja pia anasimama kiti cha UMCA.
Udiwani.
Udiwani. Si ndio?
Yes.
You know, as a politician, Ni diwani mtarajiwa.
Ni diwani mtarajiwa.
Lakini yeye lazima abehave hivyo kwa sababu he needs Mercy.
Eh?
He needs Mercy kwa siasa zake.
Anahitaji Mercy.
Eh, lakini sisi ambapo si wanasiasa, sisi tunataka mchezo. Na hiyo ndio hatari ya kuchanganya mpira na siasa.
Lakini pia sasa unajua ndio mpira iboostiwe lazima hii siasa pia ikiwa ndio.
But you play it in a very organized and a decent manner.
Kwa hivyo ile makosa tunaweza wekea mama kidogo ni Vile hakuangana wachezaji kitu kidogo.
Wacha nimalize. Na wacha nimalize. Nikimsikiza Martin Nderitu vizuri, na mimi namjua Martin Nderitu. Martin Nderitu ni mmoja wa officials wa Mwiki United.
Mwiki United. Mahasimu wenu.
Mahasimu wetu. Naona? So I am not surprised and I was not surprised kusikia Martin Nderitu as the organizer wa Mwiki United kutetea Mercy.
Kuna uwezekano Martin Nderitu maybe alichangia kufukuzwa kulingana na maoni yako. Mimi nakuuliza tu. Kuna uwezekano pia Nderitu alichangia sababu yeye ni patron wa Mwiki United, alafu ameona anajua Karauri ni sponsor wa Terra Squad haswa. Najua
Si sponsor, si sponsor, rafiki.
Ni rafiki.
Eh.
Rafiki, lakini unajua rafiki anakuja in terms of in so many ways. Anaweza kuwa rafiki lakini pia anasaidia.
Ndio nasema Ndio nasema bado si sponsor.
Labda anasaidia.
Unajua tunaweza iongea hapa watu waninukuu vibaya. Si sponsor wa Terra Squad. Ni rafiki.
Ni rafiki.
Yes.
Rafiki wa Terra Squad.
Yes.
So kuna uwezekano pia yeye Martin aliona sababu ni rafiki wa Terra Squad, rafiki mzuri. Labda jamaa ana support timu zote, lakini sana sana anapenda Terra Squad. Martin akaona ule jamaa ashafika na sisi mama ndiye anatusaidia sana. So pia yeye angekuwa comfortable, of which pia ni ana haki pia.
In a simple terms, eh?
Nyinyi mnge handle guest wenu.
Ni sasa nitakujibu. Unaona kwa hilo swali umeuliza? Unataka jibu hapo? Kwa sababu swali lenyewe ni jibu.
Nataka jibu.
Swali lenyewe ni jibu kwa maana huyu ni opponent wangu. He's my rival.
Kwa kimchezo.
Kimchezo.
Yes.
Unaona? Yeye ameinvite member of parliament
ambaye huwa anasaidia timu yake.
Ambaye anasaidia timu zote. Na yake pia included. Na yeye akiwa mwanasiasa mwenye anahitaji Mercy Gakuya amsaidie katika kusukuma ajenda zake. Na ameona huyu ni rafiki yetu. Na pia ni mbunge mtarajiwa wa Kasarani. Unaona? Lazima mimi naweza sema kwangu, kwa maoni yangu, naweza sema alichangia kufukuzwa kwa Karauri.
Alichangia sababu hakumtetea. Unajua pia kutomtetea pia ni kuchangia in one way or another. Sababu angeambia mama hapana, tuvumilie, sababu maybe mama angemsikiza.
Kweli?
Sababu yeye ni hao wote ni waheshimiwa. Angeelezea mama, labda mama angemsikiza, au sio?
Mr. Albert, eh? To be honest, na nimesema hapa kweli. As a good and responsible leader, na yeye kama organizer wa Mwiki United, angemwendea Mercy wakati aliona vurugu imeingia, akamwambia Mercy, hapana, huyu pia ni rafiki wetu wa kimchezo.
Huwa pia anasaidia, ni rafiki wa timu zote.
Yes. Na amekuja hapa kwa sababu kwa ajili ya mchezo. Unajua mimi ningemkosoa Karauri kama angekuja baada ya mchezo. Baada ya mchezo aje aketi pale, ningemkosoa. Lakini hapa ni wakati tumealika watu wote waje wakashuhudia mchezo. Unaona? Mafans wote wamekuja. Mbona mmoja akuje na kifua kuvuruga wengine? Sasa kwa sababu yeye ameleta tent, yeye ameleta viti, yeye ameleta public. Angekuja kama angekuwa ni mwanasiasa wa adabu, angengoja, angevuruga. Na wacha nikwambie, and that one would have earned Mercy respect. If she could have allowed Karauri to sit, just only to sit, mpira ikiisha, hata asimpee fursa ya kuongea.
Hata asimpe fursa ya kuongea.
Mpira ukiisha, angemfukuza pale, hakuna mtu angeteta.
Lakini nafikiri Karauri mpira ulikuwa umeisha Karauri akienda ama ilikuwa vipi?
Hakuna mtu angeongea. Nasema hivi, badala ya vurugu ile vurugu ilitokea kwa sababu Karauri aliingia. Unaona? Na haikuwa political forum, it was a derby, a football, an FKF league, ambapo haikuwa ni tournament ya mtu. Yule yote amekuja pale assume ni fan wa mpira. Na ndio maana nilipiga kelele pale nikawaambia hapana, huu upuzi mnataka kuleta hapa, wacha mpira uishe, muanze siasa.
Na hebu nikuulize, Terra Squad timu yenu, kuna yule jamaa coach huwa anaitwa Musaleto, huwa pia coach wa timu yenu, pia anasimama udiwani.
Aha. Musa Leto, Musa. Ni coach. Tulimkalisha chini. Hiyo naweza sema hapa hadharani waziwazi. Sisi kama Terra Squad, we don't like mixing things. We are an organized team.
Mlimkalisha chini.
We are an organized team with a future, a bright future for our boys.
Mlimkalisha chini. Mlimkalisha mkamweleza vipi?
Hauwezi changanya siasa na mpira.
Lakini swali langu ni anasimama?
Asimami.
Oh, hasimami.
Asimami.
Okay, sababu angekuwa anasimama maybe ningesema ni rivalry. Vile Nderitu pia anataka na huyu anataka, so timu zote mbili wamekutana.
Asimami.
Yeye asimami.
Asimami. Sisi tumeamua ajenda yetu ni kusukuma vijana na talanta yao tuwa expose to the
Sababu hata mheshimiwa Nderitu mwenyewe mimi nilimuuliza yeye kwanza haswa kama yeye, unajua yeye sasa kama yeye anataka udiwani, wale ni marival kwa kule juu kwa ubunge, yeye angesimamia maneno ya mpira, asimamie haki yake kwa mpira, sababu anataka timu zote zibenefit, na yeye ndio bado ana gain sababu ako hapa chini.
Kweli. Kweli.
Yeye ndiye angetuliza mama kidogo, maybe kwa mtazamo wangu, aambie mama, hapana, hizi timu zetu zote ni zetu, hata kama yeye ni patron wa timu moja. Lakini pia kisiasa pia yeye angewaambia hapana, kama Karauri amekuja wacha akae, tusikie ako na yapi nini, sababu hii ni, lakini sababu ya mpira pia Nderitu pia angegain hapo.
You see now
Pia anamkosoa mheshimiwa Nderitu pia.
ni kweli, na mimi naomba siku moja unilete na yeye hapa kwa bench tuweze kuulizana maswali one on one. As a politician, na nimesema hii na niseme hii kitu na niweke wazi. Martin Nderitu angekuwa the major beneficiary kwa hiyo event. Kwa sababu kumbuka Mercy na Karauri wote ni watu wa Azimio. Si ndio?
Na ni watu wa Jubilee, hata wachana na Azimio.
Ni watu, okay, ni watu wa Jubilee.
Jubilee. Azimio hata ni coalition.
Azimio ni coalition. Ni watu wa Jubilee. Martin ni mtu wa Jubilee. Eh? Sasa kulingana na ile event ilifanyika pale on Sunday. Karauri ajue Martin Nderitu ni mwana Jubilee, si ndio? Na by good luck, okay, by any chance. Acha niweke hivyo.
Yes.
Bwana Karauri apite nominations za Jubilee. Akuwe ndio sasa flag bearer wa Jubilee Kasarani.
Flag bearer wa Jubilee Kasarani.
Martin Nderitu apite pia nominations za Jubilee. Akuwe ndio flag bearer wa ya Mwiki Ward.
Itabidi wafanye kazi pamoja.
Eh?
Itabidi wafanye kazi pamoja.
Na kumbuka huu ni mtu amekufukuza kwa uwanja. Amechangia kufukuzwa kwako kwa uwanja.
Sababu hata mahali alienda anajua, anaambiwa ule jamaa alikuwa hapo ni anaitwa Nderitu ndio pia anasimama.
Wanajuana wanasiasa, wanajuana. Mimi labda ninaweza kosa kujua lakini wanajuana. Sasa huu mtu utamwendeaje?
Ama utamsupport aje? Kwa sababu you will need each other to clinch this seat. Sometimes when we are doing politics, let's understand what impact inatuletea kwa sisi, community na wale watu tuna lead na wafuasi wetu.
Sasa Hauna hofu kwamba maybe vile unapiga mama sasa anaweza withdraw sponsorship hiyo?
Now, sports aside. Si mimi naweza sema na niweke tu wazi. Terra Squad ni timu ya Mungu.
Unamaanisha nini?
Ni timu ya Mungu. Mali tumeitoa sisi.
Timu zote ni za Mungu.
Nasema kwa ile struggle tumepitia nayo. Ile struggle tumepitia nayo.
Yaani ni Mungu ni neema zake Mwenyezi Mungu.
Ni neema zake Mwenyezi Mungu. Na tuko na mashabiki wanatupenda. Unaona? Na bado najua tutaendelea kutengeneza mashabiki wengi. Na ndio naomba wanasiasa tafadhali, wakati mkija pale, wakati kuna mpira, wacha siasa kwanza.
So
Wacha mpira uishe, mwanze siasa. Because now what happened, kusema tu kweli, after mechi
Inatakikana muhandle mambo ya mpira, Zawadi wachezaji watunukiwe, kama ni kutunukiwa, kila kitu ndio kila kitu kile ndio siasa iendelee sasa.
kando. Yes. Yes, kwa sababu pale Yeah, kwa sababu pale pia Karauri alikuwa amekuja na zawadi zake.
Nafikiri huo ni mpangilio mzuri huo.
Mercy alikuwa amekuja na zawadi zake, lakini wale walikuwa wameletewa hizo zawadi, at the end of the day walienda nyumbani bure, Mikono mitupu, kwa sababu ya hao watu wawili.
Mikono mitupu. Hizo wrangles.
Yeah. Kwa sababu ya shida ya watu wawili. Ili benefit nani sasa?
Ungependa kumwambia nini tukielekea kufunga? Ungependa kumwambia nini mbunge wetu huyu Mama Mercy kwa yale yaliyotendeka maybe?
Mimi ningependa kumwambia Her Excellency Honorable Mercy Gakuya. Number one, kindly utafute njia na siku uje you apologize to the two teams. That one nikwambie tu kweli.
Aombe msamaha.
Uombe msamaha na uombe msamaha kwa wanamwiki, kwa sababu zile marisasi mabodyguard wako walirusha juu wakati ulipokuwa unaondoka, si watu hawakufurahia. Watu hawakufurahia.
No, lakini hapo naweza mtetea kidogo sababu hizo risasi ndio zipigwe juu. Vijana walizingira gari zake mpaka wakarusha mpaka mawe.
Lakini sasa angekuwa na mpangilio mzuri. Unajua ndio unasema ukifanya siasa, fanya siasa ya mpangilio. Kungekuwa na mpangilio mzuri. Si mara ya kwanza, naweza sema si mara ya kwanza Mheshimiwa Mercy amekuja pale kwa uwanja na kukakuwa na mpangilio, kila kitu ikaenda sambamba na ikaisha vizuri.
No, lakini pia Gerard, pia bwana Gerard, ile kitu mimi naweza laumu pia mbunge kidogo. Unajua ukienda kwa event kama ile ya kisiasa, vijana wako pale na ni vijana wengi hawana, wengine hawana kazi, wengine hawajui watakula nini, wengine mpaka wanaingilia wizi.
Kweli.
Kwa hivyo vijana kama wale, wakati unaenda na ni event ya kisiasa, wanataka pia you give them something.
Exactly. Ndio nasema
So I think wale vijana walikasirika kulingana na vile walikuwa wanazungumza, walikasirika mpaka ndio wakashangaa mama pia anatoka bila, na unajua ni desturi yetu bwana kama Mwafrika.
Ndio maana nasema kungekuwa na mpangilio, yale yote yalifanyika pale hayangefanyika.
So ulikuwa unaelezea mama eh.
Kungekuwa na
Mbunge.
Mbunge angetuhusisha, because mimi am the chairman of Terra Squad fans, mafan wa Terra Squad.
Yes.
I'm their chairman.
Mafano.
Yeah, wa mafans.
Aha.
Naona.
Huwa naona kwa ile WhatsApp group pia mimi niko moja hapo, unatupeleka mbio sana.
Yeah.
Tuchangie timu.
Kweli hiyo ndio kazi yangu. Tutafute hela ndio timu icheze. Kwanza kabisa Jumapili tuko na mchezo hapa.
Kwanza ulikuwa unaelezea mama mbunge.
Sasa nilikuwa namuelezea hivi. Tafadhali mheshimiwa, wakati unakuja pale kwa uwanja, jua your impact to the teams, your impact to the boys. Because number one, on Sunday these boys went home hivyo tu, na kulikuwa na promises. Naona it wasn't good. So Tafadhali tutofautishe wakati wa mchezo na wakati wa siasa. Tusiuchanganye siasa na mchezo. Hiyo ndio naweza kuomba tu. Na pia nakuomba uje pale uendelee pia kusupport teams. Si ati nimekufukuza. Na wengine wote pia muje muweze kusupport hawa vijana. Kwa sababu tukikuwa na vijana wengi wako na talent na wana show up talents na wako na a good ground. Hiyo uwanja hata mimi I'm very embarrassed.
Na hii Hii team Terra Squad.
I'm very ngoja. Ngoja, wacha, kuna kitu nataka kuweka wazi hapa. I'm very much embarrassed
Yes. About what?
About that the state of that field.
The state of the field,
The state of the field. Enye mpaka mbunge mwenyewe anakuja, kunatokea analeta vurugu kwa uwanja, uwanja wenyewe haushughulikiwi.
Yeah, because nakumbuka hata uwanja wenyewe ulikuwa mbaya zaidi, hata the former member of parliament ndiye aliziba, is the last who did, is the last person.
In fact, yes. It's Honorable Njoroge alileta tractors zikajaribu kulevelize.
Yeah, I remember actually.
But yeah.
Nakumbuka. Ulikuwa matope kwanza mvua ikinyesha. Na si Tunampigia debe ama nini.
Hata sasa hivi.
But I remember that one.
Hata sasa hivi kukinyesha huko hakuwezi chezeka mpira.
Hakuwezi chezeka.
Hakuwezi chezeka mpira. Na tuko na mbunge, tuko na MCA, tuko na governor, tuko na senate.
Diwa.
We have representation.
So tusilaumu mbunge peke yake pia.
Lakini hili ni eneo lake, hili ni eneo lake.
Sababu
Mtu wa kwanza kulaumiwa, mtu wa kwanza kulaumiwa ni MCA. Mbunge afuatiliwe kwa sababu hao ndio wana hela za kuja kutengeneza mambo hapa chini.
Na nafikiri Mato sasa akiingia ajaribu kuangalia sababu yeye ako hapo kwa hiyo amefanya hata amesimamia ako na team. I hope he will change things.
I won't deny that fact. I won't deny that fact. But again, from the experience, from our past experience with the former leaders, hiyo ndio inakuanga slogan yao pale.
The formers wakiingia wanaenda.
Mimi mkinichagua nikiingia hii uwanja nitatengeneza. Miaka 5 inaisha nyumbani. Mwingine anakuja, ule mwingine alishindwa kutengeneza, mimi nikiingia nitatengeneza. Miaka nyingine 5 inakwisha nyumbani. Hivyo hivyo imekuwa mtindo, imekuwa mtindo mpaka at some point Maisa community hii ya nani?
Yes. Hii ya Kangundo Road hapa.
Maisa took over that field to maintain it.
Yes.
Tulikuwa mpaka tumeset, I think every Saturday there's a one Saturday of every month tulikuwa tunakuja pale timu zote na majembe na wheelbarrow na kila kitu tunatengeneza bila kuhusisha mwanasiasa. Unaona? Lakini sasa wanasiasa wameingililia, imekuwa sasa ni their mahali wanakulia. Si mimi nikiingia nitatengeneza. Sasa mimi I'm not surprised.
Imekuwa campaign tool.
Siko surprised kwamba hata huyu mwenyewe Martin Nderitu akiingia anaweza ama akose kutengeneza huo uwanja.
Sababu pia hela unajua zahitajika kama kuweka ile tartan, inaitwa tartan field.
Yeah.
So, hela zinahitajika lakini nafikiri
Like hautoi kwa mfuko wako, you lobby for funds, you lobby for funds.
ni kupush.
You look for friends. You know, as a politician, let me tell you.
Yes.
You are, ni mtu unajulikana. Nikuambie sasa hivi, the current MP Mheshimiwa Mercy Gakuya angetaka kutengeneza ule uwanja angeweza. Yeye mwanzo mpaka ni rafiki wa rais.
Hata sio na CDF.
Hata sio na pesa ya CDF. Angeitisha tu mchango siku moja pale kwa uwanja. Na atuambie sasa, nyinyi tafuteni marafiki zenu na mimi nitafute marafiki zangu, tuje tufanye mchango tutengeneze huu uwanja, hahusishe community. Ingechukua hata mwaka moja kutengeneza ule uwanja. Lakini kwa sababu ya kiburi unataka ujulikane ni mimi, ni mimi, ni mimi. Unajiwekea kidole ni mimi, ni mimi, ni mimi mpaka tamu yako inaisha. Sisi tuendelea kuumia tu pale.
Anyway, Bwana Jared.
Thank you.
Na nikuuliza kabla tuende. Terra Squad na hizi timu za Mwiki hapa zimetoa wachezaji, nina historia kwamba zimetoa, nina taarifa zimetoa wachezaji wakaenda kuchezea timu za vilabu za ligi.
Za ligi. Kweli.
Ni kweli? Nyinyi haswa kama Terra Squad mmetoa wachezaji wangapi?
Kwa sasa hivi tuko na mchezaji ako Tanzania, ni goalkeeper.
Ligi ya Tanzania.
Kuna wachezaji wawili wako United States.
Marekani kule.
Marekani kule wanacheza mpira. Na kuna mmoja wa mwisho ni anacheza Kariobangi Sharks. Anaitwa Patrick, tunamuita Pate.
Pati.
Anacheza Kariobangi Sharks. Na kuna mwingine bado, okay, ingawa alichezea Terra Squad na akachezea Mwiki United, sasa hii anachezea Wazito FC. Anaitwa Koka.
Koka.
Yeah, he's a striker by the way. Alikuwa Bidco, akatoka Bidco, sasa hii yuko Wazito.
Okay. Anyway, Bwana Jared, tumeshukuru sana kuja kwako na pia nafikiri nitawaalika wewe na Martin siku moja, at least muje mkae chini, sababu pia maneno ambayo umezungumza pia Martin alikuwa ameyakanusha jana, na maneno ambayo alikuwa ameyakanusha wewe umesema yalifanyika hivyo. So nafikiri nitatafuta siku ili niwaalike nyote mje pamoja, angalau tusikie kutoka kwako na tusikie kutoka kwa MCA mtarajiwa Bwana Martin Nderitu. Lakini pia kwa mbunge tunamuomba kwamba aendelee kusaidia hizi timu za mtaani, asife moyo, sababu yeye ndio kiongozi wetu. Kabla hatujapata mwingine, yeye ndio yuko.
Yaani yeye ndio yuko.
Wao wanasema sisi ndio tuko.
Kweli kweli.
So yeye ndio yuko na asikasirike sababu ya maneno mingi, hata kama kulifanyika vile kulifanyika, that is normal, na timu ni zake, ni za mtaa na hawa ndio watu wake. Hata kama makosa ilifanyika, tunamuomba yanaweza yakarekebishwa.
Ni kweli. You know, ni kitu kidogo tu.
Yes.
Ni kitu kidogo tu ndio kilisababisha. Lack of Communication and proper planning.
communication. Na hiyo tunalaumu planners.
Planners Wa event.
wa event.
But pia yeye as an individual, pia yeye kuna vile angejicompose. Unajua wewe ukiwa kiongozi mahali,
unajua hela ni zake bwana. Yeye ndiye alitoa hela anyway. Lakini Maybe hata Karauri angejua, labda angechangia.
Sawa.
Anyway, mpenzi mtazamaji, umekuwa ukitazama kipindi chako cha Kasarani Hot Seat, ambapo tumekuwa naye Bwana Jared Nyamwaro tukizungumzia kuhusu matukio yaliyofanyika Jumapili katika